Faustin Munishi Faustin ameamua kumvaa Israel Mbonyi baada ya kuulizwa swali hili. So najua kwamba Israel Mbonyi yupo Tanzania kwa ajili ya huduma, lakini aliweza kupata nafasi ya kwenda kufanya interview na moja kati ya swali aliloulizwa ni hili hapa, lisikilize.
Kuna swali ambalo kimsingi natamani kuweza kukuuliza. Unatajwa kama ni moja kati ya wasanii wa Injili ambao sasa hivi ni most expensive.
Mm.
Yaani mtu akikuhitaji kwenye show yake kwa sasa, gharama yako ni kubwa sana. Una cost, unachaji shilingi ngapi kwa show moja kwa mfano?
I don't know. My team is here. They are the one who.
Au manager sorry,
Manager,
Sorry.
sorry.
manager sijui yuko wapi atujibie hili swali.
My team is the one that take care of it. But I think ministry is also among the expensive things for sure.
Yeah.
Mm.
Because I carried 15 people with me. We are here, tuko 15.
15 people. 15, eh.
15. Sasa hao watu wote, they live by music.
Inabidi wawe. Okay.
So there's a lot of things involved.
Okay.
They don't give you the money just to swallow it. No, you don't get it.
Oh, okay.
It's a lot of things are involved. Yeah.
Na rumors has it kwamba ili kuperform Mlimani City hapo ambapo ana perform wiki hii amelipwa B.
Mhm. Yeah. Bilioni.
Au tumuulize.
Mtaani watu wanazungumza hivyo.
Sasa bwana Faustin Munishi Faustin akaamua kumjibu Israel Mbonyi na alizungumza mambo mazito sana. So nikaamua nikusogezee kabisa hii video ili umsikilize Faustin Munishi Faustin akiweza kuzungumzia kuhusu Israel Mbonyi kulipwa bilioni 1 kwa ajili ya tamasha tu moja. So msikilize hapa Faustin Munishi Faustin akiweza kutema cheche.
Usifurahie sana kwa sababu amepatikana mtu wa kukulipa bilioni, ukaweka kwamba hicho ndio kiwango chako, ndio bei yako, kwamba kila atakaye kuita, kila kanisa litakalo kuita itabidi wawe na bilioni ya Tanzania. Ukisema hiyo ndio standard yako, utakwama mapema. Maana ni for how long watu wanaweza kumaintain na kuweza kulipa hiyo. Kwa hiyo cha msingi, akipatikana mtu mmoja au kanisa moja lililokualika na waka appreciate na bilioni 1 au na milioni 10 za Kenya, isiwe kwamba hiyo ndio standard yako na uweke kwamba hiyo ndio bei yako, kwamba huwezi kuitwa mahali pengine kama hawana uwezo wa kufikisha pesa hizo, kwa sababu injili inategemea na uwezo wa kanisa linalokualika na nia yao ya kukualika. Kwa hiyo uwe flexible. Wakikualika wasio na pesa, nenda. Wakikualika walio nazo waka appreciate kwa kiwango hicho, nenda, ili udumu katika huduma hii kwa muda mrefu. Lakini ukisema hiyo bilioni ndio standard yako, kwamba mtu mwingine Tanzania hawezi kukuita bila kuweza kupata hiyo bilioni, waulize akina Rose Muhando, walipoweka standard hizo zilifika mahali zikakwama. Sasa hivi uweza hata kusema ninataka kuja kanisani kwako unipe hata 500,000, watu wengine huwa wanakataa. Kwa hiyo ili udumu kwenye huduma muda mrefu, ndugu yangu, uwe flexible. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema hapo Tanzania unapowaimbia Watanzania kuhusu siri.
So bana, utakuwa umemsikiliza vizuri Faustin Munishi Faustin na pointi zake ambazo alizozitoa, lakini kwenye pointi alizozitoa kuna mtu aliyemtaja ni Malkia. So bana, sakata la yeye kusema kwamba Malkia amedrop kutokana na gharama zake ambazo alikuwa ameweka mwanzo. Aisee, mimi hapo sema kweli nampinga Faustin Munishi Faustin kwa sababu hata leo hii hadhi ambayo anayo bado ni kubwa, sio tu kwenye platform za mziki bali hata kwenye mioyo ya watu. Malkia Rose Muhando bado hajafunikwa. Kwa hiyo hili suala la Faustin kusema kwamba Malkia Rose Muhando kutokana na jinsi ambavyo alivyojiwekea kiwango chake cha fedha imesababisha yeye kushuka kimziki ama kihuduma, si kweli. Kwa hiyo bwana, kwa hilo hapana Faustin, hilo mimi bwana nakupinga serious. Lakini hebu ngoja nirudi pia kwa mashabiki wa muziki wa Injili, watu waambie wanamuonaje Malkia Rose Muhando. Je, ameshuka kweli kimziki ama tu amejipa nafasi? Kwa sababu hata ukirudi kwenye akaunti yake ni muda kidogo hajatoa nyimbo, lakini video ya mwisho kuitoa kama mlivyoona imetazamwa vizuri na ina streaming wengi. So bana, hiki ambacho Faustin anakisema, hebu twende kwenye comment Tuseme na sisi ama wewe kama mmoja wa watu ambao unafuatilia muziki wa Injili unaonaje? Je, alichokisema Faustini Munishi Faustin kwamba Malkia ameshuka kimuziki ni kweli? Basi drop comment hapo chini utuambie na wewe maoni yako ni nini, lakini usisahau kusubscribe, like, comment, turn on notification, utakomatisha kinoma noma. Lakini pia kama utashare pia itakuwa ni unyama zaidi. Bye bye.